Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana na muda ndio mchache. Samahani niko na mafua leo, so mkisikia kasauti kamechange kidogo, sio kupenda kwangu, lakini bado nazidi kusikia vizuri. Nimekunywa kachai moto na mambo iko mzuri kabisa. Nashukuru Mungu ya kwamba sisi ni Wakenya na Kenya ni nchi moja pale East Africa ambapo tunajienjoy demokrasia ya hali ya juu sana ukilinganisha na nchi kama Uganda ambayo sahii Museveni amerule ile nchi kwa miaka 40. Kuna mtu alizaliwa ni mzee, sahii ni baba ako na watoto, na mwingine maybe akiwa na bahati kama alioa akiwa na 20 years anaweza kuwa sahii na wajukuu, akiwa tu anaita Museveni kuwa ati yeye ndio president wao. Okay, kuishi katika utawala sio shida, lakini ni kwa njia gani? Kama ni njia na kisheria ni sawa, kama anafanyia watu wao kazi ni sawa, lakini nchi yetu ya Kenya tulitoka katika zile enzi ambazo akina Moi walikuwa wanakaa kwa muda mrefu. Sasa imekuwa ni miaka 10, mtu anaingia anatoka, lakini hatujivunii na huwa haturespect, yani hatuheshimu hiyo demokrasia ambayo tumepatiwa. Demokrasia, jambo la kwanza, inafanyika through election. Election, uchaguzi wote ambao unafanyika ni ile kuleta ile fairness, sijui nitaiwekaje, ile kuweka free, fair and credible election. Mtu anachaguliwa kwa njia ya huru kabisa, kuna kuwa hakuna ile kuchanganyisha, tuseme huyu alipendelewa na mtu mmoja, ni ukabila, ni siasa, ni pesa alitumia, ni kwa sababu ni bwenyenye. Inakuwa yani ni watu waliamua kwa njia yao wenyewe. So ni mambo ambayo ni muhimu sana, tunafaa kufurahia hapa Kenya, lakini tuongee ukweli, katika katiba yetu ya Kenya watu wengi kupitia hiyo katiba watu wameanza kuidharau. Unakuta ya kwamba kuna wengi sana ambao ni wanasiasa hawaiheshimu. Mtu akishindwa akubali kushindwa. Na ndiposa unakuta kila wakati unakuta kuna watu wanaingia katika serikali kwa njia ya mlango wa nyuma. Watu wanapigana kidogo, wameshajua, unatoa uzaza kidogo, kunakuwa ni ile vita, unaingia katika serikali kwa mlango wa nyuma. So unakuta hakuna mshindi na hakuna aliyeshindwa, yani hakuna hata opposition na hakuna serikali, wote wameshikana, wako ndani. Unakuta hakuna ile accountability. Accountability ni ile check up, yani unaweza fuatilia mtu useme ya kwamba tulikupatia milioni 10, wewe mwenyewe umezitumia kwa njia ambayo haifai, so unafaa kukanyanga dunia utoke. So accountability hakuna hata kidogo. Lakini kuanza enzi za Moi, opposition iliishi kuingia katika serikali kwa zile njia ambazo nimekuwa nikirepeat. Acha ni repeat kwa sababu maybe kuna wengine hapa ni wapya. Kwa ile njia ya cooperation wakati wa Moi, ya opposition ikaingia katika serikali. Wakati wa Kibaki kulikuwa ni ile nusu mkate. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa ni handshake, wakaingia katika serikali. Saa hii wameingia na njia ambayo inaitwa bypass and talk. Yaani rais wetu Ruto ameenda ameshikana na Raila Amolo Odinga wa pale Mombasa, wakakaa kikao kimoja tu, na hicho kikao kiliweza kuchange, lakini lazima wangecheza kama wao, kwa sababu hapa ni kupiganisha watu kwa njia ambayo haingeeleweka. So walisend watu wawili, wakasend Ichung'wa na Kalonzo Musyoka, so watu hii side wakadhaa na hii side wakadhaa, waende wapigane tuko kwa maneno, watoke na kitabu moja ambacho wamekiita ni agreement, ambayo sasa through hiyo agreement wataweza kufanya kazi pamoja, na through kufanya hiyo kazi pamoja siku hizi hakutakuwa na maandamano. So I'm expecting saa hii hakuna maandamano mpaka 2027. Ni kumaanisha maandamano ambayo ilikuwa inafanywa na ilikuwa inafanywa kwa sababu ya kwanza kabisa ile cost of living, hiyo yote imepotelea. So unakuta kwamba demokrasia ambayo tumepatiwa nchini Kenya tunaiharibu saa hii kwa njia ambayo ni kubwa sana. Hakuna utofauti ya kuwa nchi yetu inaruliwa na maami. Pale ambapo tunaweza sema hakuna ile rule of law, hakuna ile mpangilio wa kiserikali. So watu wamekuwa ma shareholders. Ukishindwa Unatoa uzaza kidogo, unasema unataka kuingia na ama unaingia by force, mnafanya deal fulani, alafu unakuwa ndani deals ambazo hatuzielewi. Na ukiangalia hizo deals ni zao wenyewe kwa manufaa yao wenyewe. So unakuta kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia. Siasa nchini Kenya zimekuwa ni siasa za ubinafsi. Siasa za ubinafsi. Kama hautanifanyia hivi, sitakubali. Lazima unifanyie hii na hii na hii ili niweze kuwa we ndio rafiki yangu. Hatuegemei side yote. Ni ukweli kabisa nchini Kenya kama siasa si za wao wenyewe kusaidiana, unakuta mtu anatoka kabisa, hakuna mtu ambaye atakusaidia kama haumsaidii jinsi ambavyo anahitaji. Mtu kama Uhuru Muigai Kenyatta sahi ako taabani sana, ni kwa sababu haelewani na president wetu. Na ndiposa ulikuwa unaona kulikuwa na zile shida kubwa sana. Unaona shamba yake inavamiwa, unasikia Rigathi Gachagua ameshafungisha maziwa yake mpaka anaenda mpaka Uganda kuongea na Museveni ya kwamba aongee na Ruto ili waweze kufungua hapo mipaka, mafuta nini nini, maziwa iweze kufika mpaka kwake. Ni kwa sababu nchini Kenya kumewaka, shamba lake linavamiwa, familia, yani unakuta hana amani na ananyang'anywa mpaka chama chake. Hebu imagine, ananyang'anywa mpaka chama. Saa hii ni jambo ambalo liko kotini, hatutalizungumzia zaidi, lakini Jubilee tunajua kwamba hatujui kama ni ya Uhuru Muigai Kenyatta ama ni ile akina Sabine Chege. So unakuta kuna jambo la pili, kuna impunity. Impunity yani siasa mbovu kabisa. Kuna mashida ambazo zinatokelezea. Impunity simaanishi in terms ya kuwana, na maanisha in terms of kwa mfano kama Anjeri, hiyo saga ya mafuta ilienda saga mnege, saa hii imenyamaza. Muamini msiamini, hiyo story saa hii imenyamaza, hatujui itatokelezea lini. Mama aliitwa mbele ya Senate akakataa, akaitwa mbele ya bunge akakataa, akasema yeye ni mgonjwa hata hawezi fika, hakuna appointment ingine. So ni kumaanisha ako hosi, hosi gani leo hii? Wanaweza fuatilia wajue ako hosi gani. Yani kuna tu impunity twingine twingi sana. Mambo ya mashamba nchini Kenya, hiyo ndio sasa hata utata ile kubwa sana ambayo serikali inafaa kuangalia. Watu wananunua mashamba ambayo ni ya watu wengine, mabwenyenye wengine ambao si wao. So unakuta watu wanaenda wananunua mashamba, wanajenga, kunajengwa misikiti, kunajengwa makanisa, mashule, children homes, alafu unasikia after sometimes wanafaa kutoka. Sasa tunajiuliza title deeds walitoa wapi? Title deeds za hizo mashamba walitoa wapi nchini Kenya? So tutaekelea hii mambo yote Ruto? Hapana, tutaekelea mautawala ambazo zote zimekuwa pale. Lakini kwa nini hilo jambo halikufanyika, halikuonekana? Ni kwa sababu pia opposition ambao wangekuwa wanaongea, kioo cha jamii kiliingia katika serikali. Yaani walianza kufanya kazi pamoja. Unakuta hakuna ile kukimbizana wao kwa wenyewe, wananyamaza, wanatulia. Utawala wa Uhuru Muigai Kenyatta utakumbukwa ya kwamba walishikana pamoja, wakafanya kazi kwa pamoja, serikali na upinzani, kukakosekana kimbikimbi za hapa na pale, maandamano yakakoma yote nchini Kenya. So kuna hiyo mambo ya disunity nchini Kenya. Disunity inakuja in terms of sasa mapolitician. Kama hatuelewani kwa njia ya ubinafsi wetu sisi wenyewe, mnaachana. Nilishangaa for the first time kuona Amos Kingi akililia wale maseneta akiwaambia ya kwamba for the first time angeona ya kwamba wakishirikiana ili wakuwe na sauti moja waweze kulipwa mishahara. Maseneta wajalipwa sahi mishahara kwa miezi mitatu, lakini walikuwa bado unasikia kuna wale wa Azimio na wale wa Kenya Kwanza. Kitambo ilikuwa wanashikana wao wote, wanasema kwamba kama ni mshahara kuongezewa, unasikia wanagongesha miguu, wanaongezewa wote pamoja. So unakuta kuna poor management, hakuna ile priority katika serikali, wanafanya mambo zingine ambazo hazieleweki, wanakutwa na kama El Nino, maji imekuja, wajajipanga, wajachimba mitaro, barabara walikuwa wameunda vibaya. Instead tuunde barabara tumalizane nayo kwa miaka kama 20 ama 30. By the way, kuna barabara sijui kama mnaijua, iko pale kunaitwa aje, Mbagathi Way.
Mbagathi Way kutoka huko Kenyatta juu pale Kenyatta roundabout hapo hivyo kwa hiyo City Mortuary, ukiteremuka na Mbagathi Way mpaka huko Nyayo Stadium pale hivi chini, hiyo barabara inakuanga ile ya kukorogewa, yani barabara ambayo iliundwa kitambo sana, miaka kama 15 ama 20 imeisha. Hiyo barabara iko sawa mpaka leo hii, lakini ilikuwa so expensive, watu wakakosa kukula zile tenda. Hiyo ndio the same same barabara ambayo tuko nayo mpaka saa hii, ambayo haiharibiki kunyeshe kusinyeshe. Lakini sasa kama tungekuwa na barabara kama hizo nchi yote nchini Kenya, tungekuwa tunalilia ati serikali, rais anakuja instead afanye development ya maana, anakuja kusema ati barabara ya kutoka Tongoi kwenda Kapsabet kupitia sijui wapi, ati hiyo nitaunda kilomita ngapi nitaunda. Na akitoka akipeana pesa unakuta ni mchanga inamwagwa. Tuliona mwanamke mmoja Kiambu Road akilia akisema kwamba wanaekelea mchanga, na ni ukweli. Barabara ya Kiambu Road huanga inatengenezwa karibu kila miaka 5, huanga inatengenezwa mara kama mbili, tukielekea uchaguzi na after uchaguzi, kwa sababu lazima imaliziwe kidogo gari ziweze kutembea. So all in all, hizo ni shida ambazo hatuwezi maliza kwa hivi sasa. Tuko nyuma sana. Demokrasia yetu ni mzuri sana, tuko na amani, watu wanataka kukuja nchini Kenya. Mungu ametupatia hewa safi, wacha nikuambie, watalii wanakuja kutalii kwetu. Lakini sasa ukianza kusikia mambo kama na koti, taxation imekuwa so high such that tunafungulisha mifuko ya wageni. Alfred Mutua alipokuwa waziri wakati ule, waziri wa utalii, aliye mwenyewe ndiye alisema mpaka wamama wanafungulishwa chupi zao zinatolewa, unaulizwa hii ni pesa ngapi? So ni aibu sana, ni aibu sana, na itafanya watu wengi kuweza kutoroka nchini yetu Kenya. Kuna watu wengi sana wataanza kuvamia kuenda Tanzania. Yani demokrasia yetu ambayo tumepatiwa tunataka kuiharibu sisi wenyewe. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.